Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Punga mkono namna hii ikiwa unanipata vizuri. Haleluya. Jamani, Mungu awabariki sana. Sasa ningetamani mashemasi mkawagawia watu bahasha katika mianzo hii mizuri ya makambi, watu wakaanza kupokea baraka za Bwana kwa njia ya sadaka zao. Na hivyo wagawieni, kila mmoja hakikisha umepokea bahasha, ili tunapokuja kumtolea Bwana na wewe uwe nambari moja. Amen. Jamani, mnanielewa vizuri? Ikiwa unanielewa vizuri, punga namna hii bahasha yako juu. Sasa mnapunga mikono tena jamani. Mungu awabariki sana. Somo letu tumelijenga katika kitabu kile cha Matendo 20 mstari wa 34, 20 mstari wa 34 hadi 35. Biblia inasema ya kwamba, Biblia yangu ni Biblia ile ya Kiswahili cha kisasa. Kwa hiyo utasoma kwa ya kwako. Mnajua nyinyi wenyewe ya kwamba nimefanya kazi kwa mikono yangu mwenyewe ili kujipatia mahitaji yangu na ya, jamani tumalizie, mahitaji yangu na ya, kumbe hata hawajafungua Biblia hao watu wa Bwana hawa. Munajua ninyi wenyewe ya kwamba nimefanya kazi kwa mikono yangu mwenyewe ili kujipatia mahitaji yangu na ya, jamani, ili kujipatia mahitaji yangu na ya, hebu mseme kwa sauti, hebu niwasikie. Ili kujipatia mahitaji yangu na ya walio pamoja na mimi, si ndio? Kwa hiyo sikujipenda mimi mwenyewe peke yangu, ila nilifanya kazi kwa niaba yangu na wale nilio nao. Haleluya. 35, sikia inavyoeleza. Inasema, nimekuwa nikiwapeni daima mfano kwamba kwa kufanya kazi misiri hiyo tunapaswa kuwasaidia walio namna gani? Jamani, tunawasaidia walio namna gani? Unapofanya kazi zako, unapofanya biashara zako, unapaswa kuwa na malengo kuwasaidia walio namna gani? Jamani, walio wanyonge. Sio ujipende tu wewe, uvae vizuri, ung'ae kama ulivyong'aa hapo ulipo, ujipodoe macho yakae vizuri kama ulivyojipodoa, uweke lipstiki kama ulivyoweka lipstiki, unapaka mpaka nyusi, tunaona nyusi zako zikimelemele, wakati aliyekaa pembeni yako ana hali ngumu kuliko maelezo. Leo tunatamani tunapotoa, tunatoa ili kuongoa roho za watu ambao hawamjui Yesu Kristo. Haleluya. Na sadaka zetu leo tunazileta. Sikiliza anavyoeleza, anamalizia anasema, kazi misiri hiyo tunapaswa kuwasaidia walio dhaifu, tukikumbuka maneno ya Bwana Yesu mwenyewe, heri zaidi kutoa kuliko kufanya nini? Jamani, ni heri zaidi kutoa kuliko kufanya nini? Hata mimi najiuliza maswali. Nilikuwa napanda mahali ambako mmeniweka kule gorofani kule, ile hoteli imeandikwa jina la kizungu, sio Kiebrania. Imeandikwa kizungu Imperial. Hebu tamka vizuri nikusikie. Imperial. Sio sabuni. Gorofa pale Imperial. Jamani, simseme hapa Imperial. Hata kama hujaenda la kwanza, kwani Imperial inakushinda? Sasa ninapanda Imperial mpaka gorofa ya 4. Ninaenda pale, nina kadi yangu, sina funguo tena, nishazoea zile gesti za funguo. Na vile kwanza nafungua kufuli la 1500 ndio unaingia. Sasa ninaingia kwa kadi, haleluya. Kwanza ninakaa kwenye lifti, ninaenda huku najiangalia kwenye kioo pale nimeng'aa na au ni namna gani. Halafu nikijafika ninasikia yule mama mle ndani, sio ni Muingereza amewekwa mle kwenye mashine, unasikia na okay, na sign.
Kiingereza ndio wako wako ukaelewa vizuri. Na mimi natokeza nje. Amen. Nikishatoka nikifika mlangoni sifungui kwa funguo ya kawaida, ninaweka kadi tu. Haleluya. Alafu nasikia mlango mimi queen. Naingia ndani. Nikishaingia ndani, cha kwanza ninachokutana nacho flat screen. Safi kabisa. Nataka niwaambie watu wa Ilala namna mlivyonitendea, na mimi Mungu anipe maneno mazuri ya kuwashawishi kumtolea Bwana. Na ninataka nikuhakikishie katika kitabu cha Mashauri juu ya Uwakili kinaeleza maneno haya, sikiliza. Wale ambao hawahitaji kutoa, haya ndiyo yanayowapata. Sikia. Wakati napoenda kufunga somo langu, Mashauri juu ya Uwakili sura ya 7 na ule ukurasa wa 29. Taenda kusoma mwenyewe huko. Yeye anayepokea lakini hatoi. Jamani, yeye anayepokea lakini hafanyi nini? Hatoi. Yaani yeye kazi yake ni kupokea tu, kupokea tu. Watoto wangu mniletee, na mimi niletee kasimu kakuwa na touch. Unapokea tu, unaletewa kasimu, kasimu kenyewe unashindwa kukaa nako, kanapasuka. Unaomba tena, jamani waliniibia wezi, kumbe hata hujaibiwa, kama umekapasua mwenyewe. Mikwala ya kujifanya unajua kuchokonoa chokonoa simu kakapasuka. Tena unaomba kengine, unasema jamani nataka gauni la samani. Unaletewa gauni zuri la kupendeza, unavaa. Kazi yako kuwa unapokea tu. Na kwambia sikia, matokeo ya kupokea ni haya. Anasema yeye anayepokea lakini hatoi kamwe, karibia atakoma kupokea. Karibia, karibia unaenda kukoma kufanya nini? Unakoma kupokea, hautapokea. Unakwenda hupokei. Ili uendelee kupokea, toa. Jamani, ili upokee, toa. Jamani, nakwambia ili upokee, toa. Ndio maana Paulo anasema heri kutoa kuliko kufanya nini? Sasa mimi najiuliza jamani, kama mmenilaza juu kiasi hicho, yaani nikifika pale namkuta dada mmoja pale amekaa, namwambia naenda kule juu. Yule dada unasikia anakuambia mchungaji, kadi ndio hii, panda. Ninaingia kwanza pale kwenye ile nani napanda. Sasa najiuliza hivi mimi nitatoa nini? Nikiingia mle ndani baba, kitanda ninacholalia sio cha kawaida, sijui ni cha rais kile, sijui cha waziri mkuu, mimi sielewi. Kitanda ukilala kinatengeneza mgongo, unasikia mgongo kama unapelekwa unarudi. Yaani unaona kama hivi jamani, niko kwenye uponyaji kwenye hiki chumba, nimelazwa na watu wa Ilala ili niponywe mgongo upone. Ninaomba tuponywe kwa kutoa matoleo. Jamani, tumtolee Bwana. Haya, mimi nimemaliza. Ni kwaya ni nini ije hapa? Watu wamtolee Bwana. Watu wamtolee Bwana. Watu wamtolee Bwana. Saa hii ni ya kumwambia Bwana, tunaomba uzipokee sadaka zetu. Uwapokee wote wanaotoa kwa moyo wa kuhitaji. Wanatoa Mungu ili wafunguliwe magonjwa yao. Wanatoa Mungu wetu kutambua wewe ni Mungu muumbaji na mponyaji. Na hao wanaotoa kwa staili hiyo, Baba uwabariki kupita kiasi, wamwagie baraka kama maji. Naomba tusimame tuombe kabla hatujaanza kutoa. Tusimame tuombe. Baba yetu mfalme, asante kutuleta katika kambi la Ilala 2022. Kambi hili tunatamani liwe kambi la kihistoria. Watu ambao wamehudhuria katika kambi hili uwabadilishe, ubadilishe sura zao, mionekano yao, ubadilishe roho zetu ziwe za imani, utufunike na utukufu wako, ili sadaka ile tunapoileta mbele zako ipate kibali machoni pako, na magonjwa yetu yote yakatuachie kupitia sadaka hiyo. Mateso tunayoyapitia Mfalme, kupitia hiki tutakachokiweka mbele zako, ukizitakabari sadaka zetu, nasi pia utuponye magonjwa yetu. Tufunike na uwezo wako, Takasa watoto wetu kupitia sadaka hii, takasa waume zetu, takasa ndugu zetu na jamaa zetu. Na Baba wa mbinguni, kadiri tunavyokutolea, zimwage baraka kama maji katika maisha yetu. Kwa jina la Yesu tunaomba, amen. Amen. Mungu awabariki sana.